Ndugu mkaguzi, wachungaji wote, wageni waalikwa na Wakristo wote ambao mmekuja kututazama, Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu ni kwaya namba 3, nasi pia kama ilivyo utaratibu tunawaletea nyimbo tatu mfululizo. Wimbo wa kwanza ni wimbo mkuu unaopatikana katika kitabu chetu cha nyimbo za Kikristo toleo la 3 namba 5. Wimbo huu una kichwa kisemacho Fungua milango yote. Pigo lake ni 6-4, ufunguo wake ni F kuu. Na wimbo wetu wa pili ni wimbo unaotokana na muhtasari wetu wa mwaka 2025. Wimbo huu una kichwa kisemacho Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Pigo lake ni 4-4, ufunguo wake ni B flat kuu. Na wimbo wetu wa tatu ni chaguo la kwaya. Wimbo huu una maneno yasemayo usituache hapa. Pigo lake ni 4-4, ufunguo wake ni D sharp kuu. Tunakutakia ukaguzi mwema, nanyi wote karibuni mtusikilize. Asanteni.
Andaliwa swala na mfalume wauawe watoto wote wa kiume waliozaliwa na wanawake wa Kiisraeli. Alipozaliwa mtoto Musa ilibidi auawe, lakini kwa sababu ya kusudi la Mungu akaokolewa. Haya ni maneno ya Musa. Bwana atawapigania. Oh, na na na. Haya ni maneno ya Musa. Oh, na lelele. Wana wa ona.
Nimekupa mamlaka Musa, nyosha mkono wako juu, na bahari utaigawanya, utaigawanya. Nimekupa mamlaka Musa, nyosha mkono wako juu, na bahari utaigawanya. Wewe Musa, we utaigawanya. Wana wa Israeli wapite, wapite kati kati yake, maana jeshi la Farao nimelipiga upofu, halitawaona tena.
Hatimaye.
Ni vita ya mwili, ni vita ya mwili, ni vita ya mwili. Wakati huu ni vita ya rohoni, shetani anaziwinda roho zetu, anataka kuziangamiza, anataka aziangamize. Wakati huu ni vita ya rohoni, shetani anaziwinda roho zetu, anataka aziangamize, anataka kuziangamiza. Bwana tupiganie, Bwana tusaidie, bila wewe sisi hatuwezi, bila wewe sisi si lolote. Bwana tusaidie, Bwana utunusuru, watoto wako tunaangamia, tunaangamia, tunaangamia. Inawezekana likawa inakusumbua mama yangu, tazame Yesu msalabani, alimaliza yote. Inawezekana ni watoto wamefuta hata shule hawaeleweki baba, tazame Yesu msalabani, alimaliza yote. Yote yalikwisha, yote yalikwisha pale juu, yote yalikwisha pale juu, aliyamaliza mama.
Kama umeona hivi imechanganya hivi.
Tunaomba shilingi 10,000.
Cheza PC yangu.
Tunaomba shilingi 10,000. Yaani pamoja na wanamuziki
Mboko akizidisha kuimba muda anapiga faini.
Nani idadi ya watu?
Ah, idadi.
Kila mtu shilingi ngapi?
Tunamsubiri kiongozi wa kwaya namba 3
Maana idadi wanaoingia.
Kila mtu shilingi ngapi? Sasa kila kichwa shilingi ngapi?
alipe kikoba kabisa. Wakati kwaya namba 4 tunasogea.
Alafu nataka nikate mtandao, chukua mtandao kwenye simu pale. Sinapokea wifi hii PC.
Eh.
Nataka niunge kwenye simu. Ah, ndio maana PC yako mpaka turestart.
Sasa ukirestart hapo si
Nasema turestart tutawai. Ndio maana yani inavuta mtandao kwa shida sana. Usimuona kuna update ya mtandao hapa.
Niombe kama kuna wachungaji wamesimama huko, nafasi ziko huku mbele. Wachungaji naomba msogee huku mbele.
ko
Sasa mtandao kwamba unapotea. Kumbe na nyimbo inavuta mtandao kwa shida